Kwa hiyo maneno ya jua kali, mi nataka niseme hivi, hiyo jua kali ni ya watu ya jua kali, na kama iko mtu wako na title deed ya hiyo mahali, kabla hatujaendelea sana kuenda kuleta maneno mingi. Jana nimeuliza statement bunge na watu ya bunge watakuja hapa, watu ya anti-corruption watakuja hapa. Kama wanajua ile maneno ya hiyo shamba walikuwa wamepewa, waje wajue iko wenyewe na wenyewe wamekuja. So leo tumekuja hapa, tunataka kuregister watu wengi hapa, na mimi vile nimesema hii bunge itakuja kwa hiyo shamba, na hivi leo tutakuwa hapa, tutachagua members wachache wale wataenda bunge kuwakilisha hao wengine, so that ndio tuende kupata nafasi ya kuleta wabunge hapa, na kutoka wabunge hapa tunataka kudebate hiyo before the floor of the house. Nataka kusema hatutaki maneno mingi, badala ya kuenda to and fro, waje hiyo watu waenda wawache maneno hiyo ya title, wasurrender to the government, ikuwe cancelled, ili watu wapate shamba yao, kwa sababu this is a city, na tukikuwa city lazima tukuwe na mpangilio. Mpangilio ile tuko naye na county government ikiongozwa na Gavana Susan Kihika ni kwamba tunataka hii watu wote tuwahamishe waende kwa hiyo 21 acres, waende watengenezewe sheds, waende watajua vile wanajipanga. Unajua pia hii watu ya jua kali, mtu mwingine ameniambia ati anafikiria hiyo shamba imerudishiwa wana jua kali waende kupewa waende kuishi. Hiyo si ya kwenda kuishi, hiyo ni ya kwenda kufanya kazi. Kwa hivyo kama wewe ni mtu ya jua kali ati unasema ati mheshimiwa nisaidie nipate hata kama ni 20 by 40, hapo watu wanaenda kufanyia biashara ya jua kali.
Hiyo ni ya biashara.
Tuende tuweke sheds hapo. Kumbuka hapa Nakuru tulikuwa na KIE. Ile KIE hapo ndio ilikuwa majua kali yote watu wakuwa hapo ndani, because KIE it was a government land where watu yote ingekuwa wako hapo ndani, ndio tukue mahali watu wanapaka rangi ni pande hii, watu wanafanya kazi nyingine ni hii. Kwa hivyo wacha tuseme ya kwamba sisi tunataka, hatutaki vita na mtu, lakini tunataka hii shamba irudi kwa wenyewe, na ikirudi kwa wenyewe tuende tuwawekee sheds. Gavana amesema itawekwa, president mwenyewe amesema itawekwa, na hatutaki maneno mengine. Kwa hivyo huyu ndio chairman for the time being, huyu ndio chairman, and somebody was even saying atiko wengine atiko machairman sijui iko wako wapi. Mimi sitaki kujua wako wapi, na hiyo shamba hata ukikuwa chairman si yako. Shamba ni ya wananchi wale wanajiita jua kali. Sasa kama wewe ni chairman na kusema hawakutaki, wewe kaa kando, kwa sababu what is your interest? So wale watu wanasema ati they are sijui officials na wakuji hapa. Sasa hata mimi leo niko na majina yao, mimi nataka kupea nyinyi muende kudeal nao. Na kudeal na hawa sasa mtapewa security, mnaenda mnawaleta na nguvu hapo, wakuja watuambie wanataka nini, kwa sababu hii hatuwezi kukubali. Kwa hivyo huyu ndio interim chairman ile mimi najua, wacha ongea dakika moja kuhusu hiyo shamba.
Asante. Nitatoa kofia tu.
Halo. Wanajua kali, hamjambo? Hamjambo tena. Tulikuwa tumekutana hapa, tulikuja kumuona mheshimiwa. Last time najua tulikutana kule chamba na alituahidi, kuna vile mambo alituahidi ataenda Nairobi ashughulike, na kweli tumeona amekuwa parliament, na ndio imefanya tukuje hapa atuambie the progress mahali mambo yamefika. Nafikiri amewaeleza kulingana na vile alikuwa parliament, na kweli tuliona ameongea mambo ya jua kali. Kitu nataka kuwahimiza tu, kama unajua hujaandikwa kwa jua kali, vitabu zimiko kila mahali. Kama hujajiandikisha, ikifika tu mambo ya kule shamba, hautakuwa kwa hiyo mambo ya shamba. Kwa hivyo kitu kizuri, kama hujajiandikisha, umake sure umejiandikisha, ndio kuwe kwa orodha ya wale watu wameandikwa. Hayo mengine sasa ni mheshimiwa atuambie vile vita vile zinaenda, vile tutapigana mpaka tuone tumeingia pale. Nafikiri ni miaka nyingi sana, wale wanasema ni machairman. Tulipatia hawa muda mrefu sana, lakini hatukupata mwelekeo. Lakini sasa tulikutana watu kadhaa, watu wachache, na ndio tukakuja kumuona mheshimiwa, na tunashukuru sana ni yale yametenda. Tumefika kwa parliament, tumeenda kwa uwanja. Nafikiri is a process, tutasubiri, lakini mwisho Mungu akisaidia tutaingia kwa ile uwanja. Tupatie mheshimiwa nafasi aweze kutuongoza na tumpatie nguvu, tuwe nyuma yake mpaka tuone tumepata nini kiwanja. Na sisi tunasema akitupatia ile kiwanja, sijui wanajua kali mtampatia asanti gani, Tano tena. Kwa hivyo mseme ngapi? Tano tena. Kwa mheshimiwa wetu na nani? Governor. Na gavana wapi? Susan. Na nani tena? Preso. Msione ungumu, haja yetu ni kupata mahali pa kufanyia nini?
Labda nikukate kidogo, nikukate kidogo, unieleze labda nyinyi kama members mnatarajia kutumia kile kiwanja kwa shughuli gani?
Sababu hata ile serikali ingine
Na kuongezea hapo, baadhi ya faida zile mtapata baada ya kupata kiwanja ni zipi?
kwa kweli si tunaomba ile kiwanja kwenda kufanyia kazi. Sisi ni wanajua kali. Tumekutana, kuna watu mafundi wa magari, kuna watu wa kuuza rejareja, kuna wamama wa kupika, kuna mamboga, watu wengi wa kila, hata carpenter, wote tutakuwa kwa ile kiwanja. Tunataka kweli ikifika tuliambiwa juzi, hata sasa tumetoka kwa county kule, tangu asubuhi tumekuwa kule na tulikuwa nashughulikia mambo ya certificate ya registration, na tuliambiwa lazima mtu ule anajiandikisha akuja na photocopy ya ID yake, na tunataka kusema ukikuja kujiandikisha pale na ID yako, na tujue uko kwa sekta gani, ndio tujue kama ni wale watu wa stalls ni wangapi. Ile kiwanja siku ile itagawa watu wa stalls ni wa biashara ndogo ndogo ni wangapi, wale mechanic ni wangapi, wale wa biashara zote tuandikishe pale. Wakati wa kugawa kiwanja tujue ni watu wangapi na watu wa sekta wako wangapi wangapi, ndio tuweze kugawa ile kiwanja. Na zaidi ya hapo tunaomba, huyu ametuuliza faida pale tutapata. Sisi haja yetu ni kupiga biashara pale, hiyo ndio. Na tunaomba watu wa jua kali Nakuru hatujapata shade, na hakuna hata tunasikia kuna idara ya Jua Kali Association Kenya mzima, lakini hakuna siku tumepata kukutana na wale watu. Hata hiyo force ya Nairobi ama ya Kenya nzima hatujakuwa na hawa wa jua kali Nakuru. Tungependa kama kuna mambo yote inatendeka ya jua kali tuhuzanishwe na hawa wengine. Sisi hatujawapata, lakini tuomba mwanzo Mwenyezi Mungu atupeleke tuingie ile kiwanja. Tuliongea na mheshimiwa wetu baadaye nyuma kidogo, na tukamwambia pengine ile kiwanja ni kidogo sana, lakini tunaomba mwanzo tuingie wapi? Tuingie papi? Tukishaingia pale, hayo mengine mheshimiwa ataangalia, alisema ataangalia mambo huko mbele.
Asante.
Kwa hivyo yetu ni hayo tu, vile tuomba tu tuanze kuingia pale. Asanteni sana.
Na kuna
Wanajua kali.
kwa kifupi kabisa.
Ndio sawa. Tunasema wale watu wajajiandikisha jua kali waatendi mkutanoni. Wale wameandikisha wakuje mkutanoni, sababu naona hawa ni wengine wale tofauti tulikuwa mkutano. Tafadhalini muatendi mkutano.
More benefits, more benefits.